Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mijikenda Alas TV Online. Kama kawaida, basi leo katika habari zetu ni kwamba kuna story ambayo imekuwa ikisambaa sana hasa kwenye mitandao pale ya kijamii, ambapo ni kwamba polisi wawasaka majambazi wenye silaha waliomvamia na kumwibia mwanamke huko Rongai. Polisi wameripoti kuwa majambazi hao walimdhulumu mhasiriwa, wakaharibu mali yake na kuiba vitu vya nyumba vya thamani. Video za CCTV zinaonyesha kuwa mhasiriwa aliviwa na genge la takriban majambazi sita walipokuwa wakiingia kwenye boma lake. Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi imekashifu tukio ambalo mwanamke mmoja alivamiwa na genge la majambazi nyumbani kwake katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado. Kupitia katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, polisi walitaka tukio hilo kama uhalifu wa kikatili na kuahidi kuwatia mbaroni waliohusika. Polisi wameripoti kuwa majambazi hao ambao walikuwa wamejihami kwa silaha hatari ikiwemo bunduki aina ya AK47 walimdhulumu mhasiriwa, wakaharibu mali yake na kuiba vitu vya nyumba ya thamani kubwa zaidi. Tume hiyo imetoa ombi kwenye yeyote aliye na taarifa yote ambayo inaweza kusaidia katika uchunguzi kufikia katika kituo cha polisi cha karibu. Pia imetoa hakikisho ya usalama kwa umma wanaoishi karibu na eneo la tukio. Video za CCTV zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha kwamba wezi huo ulitekelezwa na ulitokea mwendo wa saa 8:20 usiku kwa kuamkia Jumapili. Katika video hiyo ya kuogofya, mhasiriwa aliviziwa na genge la takriban majambazi sita alipokuwa akiingia kwenye boma lake. Jambazi mmoja anaonekana akikimbia kwenye mlango wa dereva na kunyoshea mhasiriwa bunduki huku akimwagiza afungue kabla ya kumuita mmoja wa washirika wake. Jambazi wa pili anaonekana akijaribu kuvunja dirisha la upande wa abiria kwa panga bila mafanikio, kisha anapitisha pitisha panga kwa jambazi wa kwanza aliyekuwa na bunduki ambayo alifanikiwa kuvunja dirisha la dereva kwa majaribio matano. Wakati huo huo, jambazi mwingine zaidi anatoka kwenye maeneo ya magari huku mwingine akiingia ndani ya boma hilo kutoka nje akiwa amebeba kile kinachoonekana kama bunduki aina ya AK47. Mwanamke huyo anaonekana akijaribu kutoroka, lakini alikuwa amezidiwa na idadi ya wavamizi wake. Kisha ugomvi unatokea kati ya mhasiriwa na jambazi aliyeshika bastola katika jaribio la kumfanya afungue mlango. Hatimaye anakubali kufungua mlango baada ya jambazi huyo kutishia kumdhuru. Mhasiriwa kisha anatolewa nje ya gari huku wanne hao wakianza kupekua gari kwa ajili ya vitu vya thamani. Katika hatua hii, jambazi wa tano anaingia kwenye kiwanja huku akiwa amebeba tochi. Muda mfupi baadaye, jambazi wa sita anafuata huku jambazi mwenye bunduki ya aina ya AK47 akimvuta mwanamke kuelekea kwa nyumba yake. Mhasiriwa anaonekana akijaribu kujadiliana na majambazi bila mafanikio. Tukio hilo lilichukua wastani wa dakika 2. Video ya pili ya CCTV inaonasa sebule ya nyumba ilianza mwendo wa saa 8:22 usiku. Mwanamke huyo anaongozwa ndani ya nyumba yake na jambazi mwenye bunduki aliyekuwa amevalia kofia. Mmoja wa majambazi anaingia ndani ya nyumba vingine, huku jambazi mwingine akipora stendi ya runinga kutafuta vitu vya thamani. Wakati huu wote mwanaume aliyevalia kofia anaendelea kumtesa mhasiriwa kabla ya mwenzake kwenye stendi ya runinga kumshika, kumsukuma kwenye kochi na kuonekana kumpiga kofi kabla ya kuvuta viatu vyake miguuni. Majambazi wengine wawili kisha wanaonekana wakiingia ndani ya nyumba, mmoja akiwa amebeba tochi. Jambazi mwenye kofia kisha anamvuta mwanamke huyo kwa miguu yake na kuanza kumtishia kwa bunduki huku wengine wakimsukuma kuelekea chumbani. Video hiyo ya dakika 2 na sekunde 4 inaishia huku majambazi wakiendelea kupora nyumba huku wakipokea vitu vya thamani kwenye begi. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutukia ndani ya wiki hii, na ni kwamba basi ni habari ya kusikitisha kuweza kumdhalilisha mwanamke, kuweza kumuibia vitu vyake vya thamani mtu ambaye hana makosa. Tunaona kwamba sheria ifuatwe na jamaa hawa basi waweze kushikwa na wawekwe mbaroni.